Ni majira ya jioni katika ziwa Kindai, ziwa ambalo liko pembezoni mwa mtaa wa Munangi. Wakazi katika eneo hili wamekuwa wakilitumia ziwa hili kwa ajili ya kuendelea kujipatia riziki kutokana na shughuli mbalimbali za uvuvi ambazo zinafanyika katika ziwa hili la Kindai. Tuko hapa Wasafi Media kupiga stori na wakazi wa eneo hili pembezoni mwa ziwa hili ambao wamekuwa wakilitumia ziwa hili na limekuwa likiwapatia faida kubwa sana, ikiwemo kuwapeleka watoto shule na mahitaji mengineyo ya msingi ambayo yanatokana na shughuli za uvuvi. Sasa katika ziwa hili kunao samaki maarufu sana, samaki wadogo wadogo ambao wanapatikana hapa mkoani Singida na wamekuwa wakinunuliwa kwa wingi sana. Ni samaki watamu kweli kweli. Mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi Media. Hebu twende pamoja.
Nilianza kuvua nikapata hela, ndo nikawa nanunua nguo na viatu, ndo nikaendelea nikawa nanunua mpaka baskeli.
Nimefanya vingi sana na kumsaidia mdogo wangu, nimefanya vingi kupitia uvuvi.
Ni Shehe Mnuhu miongoni mwa vijana wanaojihusisha na shughuli za uvuvi katika ziwa Kindai mkoani Singida. Mnuhu anasema kupitia uvuvi ameweza kumsaidia mdogo wake mahitaji muhimu ya shule pamoja na kujikimu mahitaji yake. Asubuhi na jioni ndio muda muafaka wa mavuno ya samaki katika ziwa hili. Mnuhu na wenzake wanasema samaki ambao huwavuna katika ziwa hili huwauza katika soko kuu lililopo mjini Singida, lakini kutokana na uhaba wa maji msimu huu, samaki wamepungua kiasi cha kutotosheleza mahitaji ya wateja wao. Licha ya changamoto ya uhaba wa samaki msimu huu, changamoto nyingine ambayo inawakabili vijana hawa ni usalama wao ndani ya maji. Vifaa kama vile life jackets ni miongoni mwa mahitaji msingi ambayo wanaiomba serikali kuwapiga jeki ili kurahisisha shughuli zao.
Samaki kwa idadi inaongezeka na kupungua, lakini wateja ndio wengi zaidi. Kuna wakati wateja kabisa, kuna baadhi wanakosa samaki kabisa na kuna wapo wanapata.
Na soko lenu kubwa mnaloliangalia zaidi ni eneo gani?
Soko kuu tunaoangazia kwa kuuzia samaki ni hapa hapa, ni hapa hapa Kindai na Munangi hapa, au tunawapeleka mjini.
Mazingira ya ufanyaji kazi katika ziwa hili yakoje? Ni mazingira rahisi kwenu au yana ugumu fulani?
Urahisi upo na ugumu upo.
Tukianza na urahisi.
Urahisi ni pale unapojua kutumia vyombo vya uvuvi ndio utakapojua urahisi, na ukiwa bado hujajua kivile ni vigumu sana.
Okay. Ugumu ni nini?
Ugumu kama bado hujajua kuendesha kasia na kuogelea pia.
Usalama wenu ndani ya maji uko kwa kiwango gani hasa?
Kwa sasa hivi ni 99%.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu sasa hivi watu wanaelewa, yani wakifanya nini wanaweza wakateketea ndani ya maji. Kwa hiyo wengi wao wanaingia na zile proof jacket. Kwa ndo zinazowasaidia wengi wao.
Kwa mfano wewe sijaona ukivaa hii, ulikuwa ukifanya shughuli hii, sasa usalama wako ukoje?
Kwa mimi kwa Singida Munangi hapa ni usalama sababu ni kina kidogo.
Kwa hiyo unavaa ukiwa na kwenda kwenye maziwa mengine.
Kwenye kina kirefu.
Okay. Na upatikanaji wa hizi life jacket ambazo zinawasaidia kwenye shughuli zenu ukoje kwa mkoani Singida?
Kwa sasa hivi umepungua na ngumu sasa hivi hazionekani kwa kiurahisi yani.
Kulingana na mazingira yalivyo na shughuli zenu ambazo mnazitegemea katika kuendesha maisha yenu, unaiambia nini sasa serikali?
Serikali inachoiambia izidi kutuletea proof jacket, make zimeisha na zimepungua.
Pamoja na kuwepo kwa changamoto lukuki katika shughuli za uvuvi, serikali kupitia Wizara ya Mifugo na Uvuvi bado inalo tumaini la kuongeza tija na uzalishaji wa samaki nchini. Je, hili litawezekanaje?
Katika bajeti ya mwaka huu kama mlivyosikia kupitia kwa waziri wa fedha, hizi sekta za uzalishaji zimepewa pesa za maendeleo nje ya ile bajeti ya serikali katika kukuza uzalishaji. Kwa hiyo sisi sekta ya uvuvi ni wanufaika wa hilo. Kwa hiyo kuna pesa ambazo tutapewa nje ya bajeti ambazo zimelenga kabisa kuongeza uzalishaji katika maeneo yetu, na pesa hizi nyingi tumezipeleka katika maeneo mawili makubwa. Kwanza tutanunua vifaa vya kisasa ikiwepo maboti kwa vikundi vya wavuvi wadogo wadogo nchi nzima, ukanda wa bahari na ukanda wa maziwa yote. Nataka katika hiyo tutashirikiana na mabenki. Hela zitaingizwa benki kuangalia namna bora ambazo tunaweza tukawapatia bila riba wale wavuvi wetu ili waweze kuzalisha. Lakini Vile vile pesa hizi tumezipeleka katika eneo la uzalishaji wa samaki kwa kutumia vizimba, kwa sababu hili ni eneo ambalo kwa miaka ya hivi karibuni tumeona linatuongezea sana uzalishaji wa samaki, hasa kupitia ziwa Victoria, lakini vile vile maziwa mengine Nyasa na kule Tanganyika. Kwa hiyo tutazipeleka vile vile kwa vikundi vya uzalishaji wa kutumia vizimba ambavyo vimeundwa, vipo katika mikoa ile ya kanda ya ziwa, lakini mikoa ya kanda ya ziwa Tanganyika na kule ziwa Nyasa.
Hoja kubwa ya Dr. Tamatama na wafanyakazi wa wizara hiyo katika kikao kilichoketi juma hili mkoani Singida ni kuwaleta pamoja wavuvi kupitia vikundi vyao kupata mikopo itakayorahisisha shughuli zao.
Wavuvi ninachowaomba ni kwamba, na tumekuwa tukiwahamasisha, tumeshafanya hiyo kazi ya uhamasishaji wa vile vikundi, kwamba wavuvi wajiunge kwenye vikundi, wavuvi na wakuzaji viumbe maji wajiunge kwenye vikundi ambavyo, kwa sababu hii mikopo itatolewa kwa vikundi. Ya priority ni kuvipa vikundi kuliko mtu binafsi binafsi. Na nashukuru mpaka sasa hivi hiyo kazi tumefanya, na kwenye sekta yetu tuna dawati la sekta binafsi. Tumeshafanya uhamasishaji mpaka kufikia jana tuna vyama vya ushirika vya wavuvi tu zaidi ya 85 hapa nchini, lakini kwa upande wa ukuzaji viumbe maji tuna vyama zaidi ya 20. Lakini kuna wavuvi wadogo wadogo, kwa sababu pale mwanzoni nimesema kama hivi vikundi vya ushirika vyote vitatoshelezwa na pesa ikabaki, tutavipatia kwa watu binafsi. Mpaka jana kuna wavuvi wadogo wadogo 435 ambao wameshajiandikisha tayari wizarani, na wafugaji samaki zaidi ya 25 ambao wameshajiandikisha binafsi. Kwa hiyo kuwasisitiza tu ni kwamba wakae tayari na wajiandae. Kutakuwa na criteria za kuwapa hiyo mikopo ambayo benki watainani. Kwa hiyo wajipange ili waweze kukizi vile vigezo, waweze kupata mikopo mara baada ya hizo pesa zitakapotolewa.
Mkurugenzi wa idara ya ukuzaji wa viumbe maji kutoka Wizara ya Uvuvi Dr. Nazeli Madala amesema wizara hiyo imejikita kuwawezesha wafugaji na wavuvi kuwa na mazingira mazuri kwa ajili ya kuongeza pato la mtu binafsi pamoja na uchumi kwa ujumla.
Serikali imekuwa ikiweka msisitizo sana kwenye kuwezesha sekta ya uvuvi ili sekta ya uvuvi au rasilimali za uvuvi na shughuli za ukuzaji viumbe maji ziweze kuwa na mchango mkubwa zaidi katika uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo tunakwenda sasa kuona bajeti ya mwaka ujao ambayo ni bajeti ambayo inajikita zaidi katika kuwezesha wavuvi wadogo wadogo, wakuzaji viumbe maji wadogo wadogo waweze kuwa na uzalishaji mkubwa ili waweze kujikwamua wao kiuchumi wao, uchumi wa mtu mmoja mmoja, lakini vile vile na uchumi wa taifa.
Katika kuwashirikisha wafanyakazi kutekeleza majukumu yao ni pamoja na kujua nini wizara inafanya. Na kama mnavyojua, maana ya baraza la wafanyakazi ni kwamba tunawawakilisha wafanyakazi kutoka maeneo yote ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi, sekta ya uvuvi. Watumishi wote wameshirikishwa ipasavyo. Kwa hiyo tutakapoanza utekelezaji wetu mwezi wa 7 tarehe 1 mwezi wa 7 2022, ni kwamba watumishi wote watakuwa wanatekeleza yale majukumu kwa moyo, kwa sababu watakuwa wanajua kwamba wizara imepanga nini na inatekeleza kitu gani.
Lengo ni kuweza kuyaendesha maisha kutokana na shughuli ambazo wanazifanya. Mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi News.